Nipo hapa kwa jambo moja tu. Nataka hicho kidani. Kwa usalama wako, toa mwenyewe kwa ridhaa yako. Nipe. Unashangaa nini? Nipe.
Shoga yangu, mimi mwenyewe hata sijui, yaani hata sielewi hivi Kennedy alianzaje akaanze mahusiano na mtu ambaye sio wa kawaida. Kennedy kasharogwa yule, sio bure. Sasa mwanamke gani ambaye hajulikani hata nyumbani kwao? Mwanamke gani?
Yaani mimi nashindwa kabisa kumuelewa Kennedy. Hivi yeye alishindwaje kumtambua yule binti kama sio wa kawaida? Kwa sababu kwa ujuzi ambao niliokuwa nao mimi sio mtu wa kawaida ujue. Mimi ni genius.
Nakujua.
Hey. Kwa sababu hata mimi yule Jack alivyonifuata, sawa?
Ndio.
Ananiambia mimi nakupenda sijui ni na nini, maneno kibao.
Mbwembwe nyingi.
Ile sasa nilichokifanya, kwanza nikaanza nikamshusha chini. Nikamkodolea mimacho pale chini, nikagundua ile miguu ina kwato. Sawa? Sasa vile nilivyopandisha juu sasa huku nikawa na mzumu. Nimemkodolea mimacho hivi.
Nashangaa mipembe inachomoka. Hiyo haitoshi, kuna mwingine naye akanifuata vile vile, nakupenda sijui vimaneno vingi. Nikasema subiri. Yule naye nikamzoom, nikamtolea mimacho. Sikakuta kipaka. Nikasema huyu anitambui vizuri. Mimi ni genius wewe, mimi. Hey, mimi niangalie tu hivi hivi.
Wewe mbona unaongea sana? Yaani mbwembwe nyingi, yaani unaongea unalopoka lopoka.
Kwa hiyo niamini.
Umesema wewe ni genius.
Mimi ni genius.
Vipi wewe kuhusu wewe na Steve?
Wewe.
Wewe ndo hauna wa kuongea. Ah, unanilopokea lopokea tu.
Tena wewe.
Ndio unaniacha?
Wewe mwanamke wewe koma. Tena tafuta njia ya kupita.
Isubiria shoga yangu. Nilikuwa nakutania tu na wewe.
Nilichokuja kukigundua mke wangu, ukweli humfanya mtu kuwa huru. Najua naumia sana na kujiuliza maswali mengi, lakini ngoja nikwambie ukweli. Siku zote nilikuwa nikikataa kwenda kupima hospitali kujua afya yangu, kwa sababu tayari mimi najua kila kitu, najijua mimi nikoje. Na hii ilitokana na kwamba nilikuwa mzima tu, nilikuwa nina uwezo mzuri tu, na hapo nyuma kabisa nilishawahi kuaga na mwanamke kabisa, lakini kutokana na upendo wetu mimi na yeye tuliahidiana vitu vingi sana. Ikafika kipindi tukaenda kukufuru kabisa. Tulienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, lengo letu ni kwenda kujifunga ili kila mmoja asije akamsaliti mwenzake. Lakini dawa ambayo tulipewa ni dawa ambayo ilitufunga sana katika maisha. Ile dawa hakutakiwa yeye azae na mtu yoyote yule zaidi yangu mimi, na mimi sikutakiwa nizae na mtu yoyote yule zaidi yake yeye. Ni kweli maisha yalienda, tukakubali, tukala dawa zile, lakini baada ya miezi kadhaa mbele alipoteza maisha, tukiwa tayari tupo katika kifungo kikubwa sana, kifungo ambacho hakiwezi kufunguka bila yeye. Hivyo nikaanza kuishi sielewi, sijitambui, na nikakata tamaa kabisa kupata mtoto. Nilikuficha hivi kwa sababu sikutaka nikukwaze, Na hii yote kwa sababu nilikupenda sana na nazidi kukupenda. Sihitaji nikuache mke wangu. Ndio maana leo hii nimeamua nikwambie ukweli ili uweze kujua. Starehe zangu hazizai matunda, siwezi tena kuzaa. Nisamehe sana sana sana. Niliogopa kukwambia ukweli kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Nakupenda pia.
Oh my Kenneth. Ah. Hey baby.
Oh, Anita.
Mambo.
Poa.
Kwa ajili yako. Umependa au ndogo sana?
Unaipenda?
Aha, napenda sana maua sana.
Okay.
Unachota maji.
Yeah.
Oh, saidi.
Sawa, usijali.
Ah, nitamani nikusaidie lakini
Ah, usijali.
hata hivyo siwezi.
Za wapi?
Naenda hapo juu, kuna mtu naenda kumuona mara moja. Imekuwa bahati nimemwona mpenzi wangu hapa.
Ah, okay. Ah, sawa. Yeah.
Acha nikupokee kwa sababu nachota maji. Kidani kiko wapi?
Iko mfukoni. Maana unajua naogopa ukivaa kwa sababu mtaani kwetu kuna vibaka wengi sana, tunaogopa wanaweza wakaniibia.
Ah, vizuri. Ah, naomba kidani. Naomba iko kidani.
Kidani?
Yeah, kidani.
Unajua uliniambia kwamba hiki kidani nisimpe mtu yeyote. Hata ni wewe ukija kuniomba nisimpe mtu yeyote. Sasa wewe leo unakuja kuniambia kwamba nikupe kidani. Hapana.
Hapana. Kenneth, iko kidani nataka nikakiongeze nguvu zaidi.
Kwa unataka kuniambia kwamba kidani kimeisha nguvu au?
Hapana. Kidani kina nguvu, lakini nataka kuongeza nguvu zaidi kwa sababu vita ni kubwa sana. Wewe mwenyewe unaona. Wanajaribu kila aina kutaka kukukwamisha ama kutaka kukuangamiza. Kwa hiyo nataka nikakitie nguvu iko kidani. Vipi unakataa?
Anita.
Kwa hiyo ni lazima nikiongeze nguvu. Hata iwe nini usinipe. Lakini ndio nimeshakwambia kwa sababu inaisha nguvu na ni hatari kwako. Kwa maana hiyo ina maana hata mimi uniamini. Hey baby.
Sio kwamba sikuamini, lakini mimi nafuata kauli ulioniambia nisimpe mtu yote hichi kidani.
Sawa, nilivyokuambia, maadui ni wengi sana na hatari ni kubwa sana kama hatutakuwa makini. Hivyo basi, naomba iko kidani nikakutie nguvu zaidi.
Itakuwa ni ngumu sana Anita.
Sikia nikwambie Kennedy, sina nia mbaya na wewe, na mimi nayaona ambayo wewe huyaoni, nayajua ambayo wewe huyajui, lakini ukaja kunielewa. Sawa, kama hutaki kunipa no, uwe na kazi njema, jioni njema pia, ila kuwa mwangalifu.
Anita.
Kennedy. Oh. Omba.
Stop! Nilikwambia nini Kennedy? Nilikwambia nini?
Kennedy, naomba. Yule ni jini Kennedy, ni jini mbaya. Nilikwambia wanataka kukuangamiza. Nipe iko kidani.
Mimi ndio Anita, uniwezi.
Kennedy hana kudanganya.
Hayo ni maneno ya mkosaji tu.
Yule ni Aisha.
Nilikwambia nini? Hutakiwi kumpa mtu yoyote hiyo kidani. Mimi ni Anita. Huyo sio Anita.
Mimi ni Anita.
Kennedy, kama uniamini, mpige nacho iko usoni. Mpige nacho iko usoni.
Kennedy. Mimi ni Anita. Naomba Kennedy.
Kennedy, mpige nacho hicho kichwani. Huyo sio Anita.
Kennedy, naomba. Kennedy.
Njoo Kennedy. Unataka kushindana na mimi sio?
Bahati yako. Wewe si umejifanya leo mjanja, si umejifanya unaweza?
Nilishakueleza. Vita yote pigana na mimi, sio binadamu.
Nimekubali. Ila jiandae
Kama wewe ulivyoshindwa na kila jini atashindwa.
vizuri.
Uniwezi. Uniwezi!
Anakuja saizi yako.
Uniwezi. Uniwezi.
Katika hichi kikao, najua sio mara ya kwanza au mara ya pili kukaa vikao sisi, na sikuona sababu ya kuwaita wazee, labda tukae kikao na wazee kwa sababu ya mambo ambayo tuna uwezo wa kuyatatua sisi wenyewe binafsi, kama hili jambo ambalo lililokuwepo hapa, mimi naweza kulitatua, na ndio maana nimewaita hapa. Kuna jambo ambalo mimi nimelifikiria mpaka sasa hivi ili kuondoa utata huu uliokuwepo. Kitu ambacho mimi ninachokihitaji mpaka sasa hivi, nataka Adela utoe huo ujauzito.
Kaka, atoe ujauzito? Hii inawezekanaje kaka? Hivi unamuelewa kaka anachokiongea?
Hata mimi nipo pamoja na mume wangu. Mimi naona tu kweli tutoe, kwa sababu hii mimba baadaye itatuletea giza.
Giza gani itakayoleta? Kumbuka wewe peke yako ulizungumza na ukasema kwamba hili jambo tunalifanya, lakini atakayejulikana kuwa ni baba huyu mtoto ni kaka wewe. Huyu mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kakaangu. Sasa inawezekanaje hapa kirahisi tu nakubali mimba itolewe?
Kweli alikushawishi mimi, lakini mimi nampenda sana mume wangu. Sitaki nimuone akiwa na huzuni, yani sitaki kabisa nikose amani, yeye akose amani na mimi, yani nyumba yetu iwe haina amani, sitaki. Ndio maana nimekubali tutoe. Hayo ni maamuzi yetu mimi na yeye. Ndio maana nimekubali. Acha tu tutoe.
Bashar, haujawahi kuoa, haujui uchungu wa mke, na wewe ni kijana ambaye hujui chochote kile, kwa sababu unakula, unalala, unakula, unashiba, unalala, hauna changamoto yoyote ile ya kidunia. Huu ni mke wangu, kitanda hakizai haramu, na hakuna asiyejua kati yenu kwamba jamii nzima sasa hivi inajua kitu gani ambacho kinachoendelea. Sasa mimi naona hii mimba kaitoe, ili hata watu wakiwa wanasubiria kiumbe ambacho kinakuja kuzaliwa mbele, ili waweze kuja kupata aibu, waweze kusubiria, lakini mwisho wa siku wakuta walikuwa wanasubiria hewa tu. Na huo ndio uamuzi wangu, ni kwa manufaa yangu mimi na familia yangu, ili tusije tukapata aibu. Nafikiria niko sawa kabisa katika hili, na sidhani kama naweza kubadilisha hili. Mimi ndo nimesema, kwa sababu Adela ni mke wangu, hii ni nyumba yangu, wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo sidhani labda kama kuna kitu kibaya au nitakuwa nimefanya makosa kuamua kitu ambacho nina uwezo wa kukimiliki kwa muda wowote. Nimeamua hivyo, hakuna mtu ambaye anaweza kupinga.
Kennedy. Samahani ndugu yangu, nakuomba mara moja.
Samahani kukukatisha safari yako. Mambo vipi?
Safi.
Unaelekea wapi?
Mimi natoka dukani mara moja.
Kwanza nimshukuru Mungu kutukutanisha mimi na wewe, kwa sababu nilikuwa nafikiria sana ningekupata wapi au ningekuona wapi ili niongee kile ambacho kiko moyoni. Kiukweli sisi ni wanaume, na wanaume siku zote huwa wana moyo mgumu sana. Wanaume ni tofauti na wanawake, wanaume ni tofauti na wakina dada. Wanawake wana moyo mwepesi sana, wanapogombana mara nyingi hupita hata miaka 20 au mpaka kifo zaidi bila kusameheana. Lakini sisi ni wanaume, tuna mioyo migumu na lazima tusimame kama wanaume. Kiukweli nimekaa, nimefikiria, nikaona nimekutendea makosa mengi sana. Nimekukosea sana Kennedy. Nimekufanya ukose amani, nimekufanya uhamamike, ukose furaha kwa sababu yangu mimi. Kiukweli najihisi mkosefu sana kwako, na ndio maana nikawa nakutafuta ili nije mbele yako tuyamalize. Niko hapa kwa sababu ya kuomba radhi na kuomba msamaha mbele yako ili unisamehe, tuendelee na maisha mengine. Nimekukosea sana ndugu yangu, tafadhali naomba unisamehe Kennedy.
Sawa Jafari, nimekusikia. Pia tunashukuru Mungu kusema kwamba hilo umekwenda kulielewa, na pia kwa upande mwingine siwezi nikalaumu sana kwa sababu kila mzazi ana jukumu ya kumlinda mwanawe, na labda yote yalitokea kwa sababu ulitaka kumlinda dadako, ulitaka labda dadako aingie kwenye njia labda zisizo sahihi. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote, na kwa sababu umedai tusameane, basi nipo tayari, nimekusamehe.
Kweli ndugu yangu, nashukuru sana, nashukuru sana.
Wala usijali.
Asante. Ni jambo zuri. Kiukweli sikuamini kama inaweza kuwa rahisi hivyo wewe kunisamehe. Ama kweli sisi ndio maana tukaitwa wanaume. Ni kuwa na maana yake ni kuwa na moyo mgumu na ujasiri. Nashukuru sana. Nimefurahi sana, lakini nadhani hili litakuwa chachu la mimi na wewe kusaidiana mambo mengine. Lako liwe langu, langu liwe lako. Tusapotiane kwa sababu wote tunaishi katika mji mmoja. Nadhani itakuwa vizuri sana ndugu yangu.
Basi poa, mimi
Kennedy, samahani nikuulize kitu kimoja.
yes, bila sana.
Vipi kuhusu na dada yangu, mipangilio yenu, ratiba zenu zikoje sasa hivi? Mmefikia wapi?
Bah, kama hilo ni swali gumu, lakini anyway unaweza kumuuliza dadako sana, atakwambia.
Au mnataka kuniambia ushabwagana naye nini?
Kamuulizie tu, wala usijali.
Au sio? Nikushukuru sana ndugu yangu.
Basi poa, pamoja sana.
Nashukuru sana. Haya.
Haya, salamu.
Asante sana.
Haya bwana.
Amani kwako, ewe Malkia mtukufu sana.
Nakupa onyo la mwisho. Unatakiwa kurudi ujinini haraka sana iwezekanavyo. Na ukikaidi, nitasahau kama wewe ni binti yangu. Nitakuteketeza wewe na huyo unayejidai unampenda.
Na hicho kiumbe kilicho tumboni mwako nitakiteketeza pia, na huo ndo utakuwa mwisho wa mambo yote. Nadhani umenielewa.